Wakati mwingine mzuri ambao Baba wetu Yawe ametuwezesha tumefika
Boroindo nyo karam nyo kikumucha nyinde Papunyo Yawe.
Tumefika hapa kwa North Rift
Kikerel chambo ile North Rift
kuwaletea neno la Yawe.
Kebucha ng'olyon yobo nyinde Yawe.
Nafikiri wakati huu tutaanza na maombi
Mbe boroindo nde kitoret chambo saut
ili tuweze tukaendelea na mengine.
Tekemucha keleta ko chomi tai.
Kwa hivyo nafasi
Basi tutaomba. Muumba wetu Yawe, tunakushukuru, tunakuinua kwa vile Baba yetu umetufanya tuwe katika kikao hiki, na pia tuweze kuwajulisha watu wako neno lako Baba yetu, na kuomba uweze kuwafanya waisikie, na kuomba uweze kuwafanya Baba yetu ipenye ndani ya maroho zao, na pia waipende, kwa maana ni njia ile Baba yetu watakao kupendeza, na ni njia itakayofanya wawe wako Baba. Ukiongoza hata yule Baba yetu atakayonena, ili katika yote atakayonena aongoze Roho wako, ili yote iwe Baba yetu ni ile Muumba wetu wewe unataka ifikie watu wako. Nimeomba kwa machache nikijua utatuongoza, utatusaidia, na ni katika jina safi ya Yeshua Mesaya nimekuomba.
Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Tubuni mkabatizwe kwa jina la Yeshua, nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Ihubiri Injili yake Yeshua Mesia kwa mataifa wapate kumjua.
Ambao Baba wetu Yawe ametuwezesha tufike hapa
Nyo kikumucha nyinde Papunyo kerel chambo yetei
ili tuje tuwaletee neno lake.
Tekeburecha ng'olyon yole nyenyi.
Kwa wasikizaji wote, napenda kuwajulisheni ya kwamba
Mbe limulapai kichamecha kelul chanyi le
hebu na ninyi mtupe masikio yenu
lakwa ayib akonecha yitikwa
ili muweze mkasikie neno ambalo tutakalolinena katika neno la Yawe.
Teke yiburecha ng'olyon nyona limecha ng'olyon yobo nyinde Yawe.
Kwa hivyo tutakuwa na somo
Nyorucha kinetut
kuhusu jina la Baba wetu.
Kerbatke ngo kaina Yawe.
Hapa duniani tunakuta ya kwamba kuna watu wengi wanaita Baba wetu kwa majina mengi.
Ambe kunye temi bicho chang chokure nyinde Yawe ambe kaine chang.
Hebu tuangalie katika maandiko Baba yetu amesema nini kuhusu yeye na jina lake.
Kemwa mbe kikirin mole Papunyo Yawe kerbatke ngo nyinde kei.
Hebu tusomewe katika kitabu cha Methali 30 mstari wa 4.
Keresome kitabu none bo Chango itole 13 atole 4.
Andiko linasema hivi: ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe kama wajua?
Hapa tumeuliza swali ya kwamba
Kakeswa chamba tonu ketebocha bule
ni nani aliyeweza kusimamisha imara ncha zote za dunia?
Ng'o nyile nyoki njirin chebo ng'unya?
Jina lake ni nani na ni nani jina la mwanawe kama wajua?
Ng'o kainenyi konye bornyi tongitenyi?
Kumaanisha ya kwamba aliyefanya haya yote ana jina.
Ku bornyoni le chi nyo mwochi nyile kainenyi.
Tusomewe tena katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9.
Kesome nabo kitabu none bo Mathayo tole mun ka 4 tole mun ko akonga tole mun ka 4.
Ili tuweze kuangalia Mwokozi wetu aliweza kufunza wanafunzi wake wasali, waombe namna gani.
Tekeswa le sirnder nyono kimoji konetan cheleji kisaline.
Mathayo 6 mstari wa 9 inasema hivi: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Tumekuta ya kwamba
Yi keswa chale kikeswa chale
Yahshua Mesaya alipokuwa hapa duniani
otili kimenyinde Yashua mbongnyine tenyi
aliweza kuongea akaeleza wanafunzi wake salini hivi:
King'alal ninde akimochi konetando ilasale
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Le Papunyo nyemito nyiyem akola kaineng'unyi.
Aliongea akisema kuhusu jina moja.
King'alal ninde kerebetke kwa kaina konga.
Hakuongea kuhusu kana kwamba Baba wetu ana majina mengi.
Mang'alal nyele nyobo nyinde kainutu chechang.
Tuangalie pia katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 13.
Keresome kitabu nono bo Rumi tonele 10 tole 13.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Yawe ataokoka.
Tumeelezwa ya kwamba kila atakayeliitia jina ataokoka.
Kelimach le chi age tugul nyona kurto kainano bo Yawe kesoru nyinde.
Hapo hatujapewa majina.
Makono tanya mbatore kain tus.
Hapo tumepewa ya kwamba kila atakayelitia jina la Yawe ataokoka.
Kakelimach le chi age tugul nyokurto mbo kaina nyokure kaina Yawe kesoru nyinde.
Kama vile tumesoma sasa, baba wetu ana jina lake moja.
Leyini kakesomane chole babonyo tin kaina konga.
Hebu tuangalie jina hilo aliweka wapi.
Kerosa kainonon le kito nyinde ne.
Mambo ya Nyakati wa Pili 6:6.
Atono le Nyakati nyebo deny 5 ko 1 5 ko 1.
Na turuke 32 mpaka 33.
Akerosa atole 33 deny ngo 33.
Mstari wa 6 unasema hivi, lakini nimeuchagua Yerusalemu, jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua awe juu ya watu wangu Israeli. Mstari wa 32
mpaka 33.
Mstari wa 32 nasema hivi, hata na mgeni naye asiyekuwa mmoja watu wako Israeli atapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako kuu na mkono wako ulio hodari na mkono wako ulionyooshwa, hao watakapokuja na kuomba wakielekea nyumba hii, basi usikie huko mbinguni toka makaoni mwako, ukatende yote atakaye kuomba huyo mgeni, ili watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli. Tena wajue ya kuwa nyumba hii niliyoijenga imeitwa kwa jina lako.
Hapo tumepata ya kwamba
Atori kakeswach ale
baba wetu alichagua Yerusalemu,
le kikil nyinde babunyo Yerusalemu, Akuto kainenyi woni.
akaweka jina lake kule. Hata akasema pia hata na wageni watakaoenda huko,
Kimwa le to tugul chole bete woni.
Huyo Suleimani aliweza kuombea wale wageni
Kisokchi nyinde Suleimani toechai
ili waweze wakapata baraka.
Takinyor achane berur.
Maana yake jina la baba wetu iliwekwa katika Yerusalemu.
Kubor le babu kaina babunyo kikito mbo Yerusalem.
Tuangalie katika kitabu cha Zaburi 76 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Kerosa mbo kitabu no bo Zaburi 76 ko 5 ko konga aton le tai. Ngodeny.
Katika Yuda Yawe amejulikana, katika Israeli jina lake ni kuu. Kibanda chake pia kiko Salemu na maskani yake iko Sayuni.
Tumeonyeshwa wazi mahali jina la baba wetu iko,
Kikeborwech wo nyomitoni kaina nyinde babunyo.
kwamba katika Yuda Yawe amejulikana,
Lembe Yuda kirume nyinde Yawe.
Katika Israeli jina lake ni kuu.
Mbe Israeli wo kainenyi.
Kwa hivyo jina lake aliweka katika nchi ya Israeli.
Kakesweta kaine le kito korona bo Israeli.
Tusomewe tena Zaburi 103 mstari wa 7.
Kerosa mbo kitabu nona po Zaburi tole pakal ko konga tole pakal tole mstari wa
103 mstari wa 7.
Atole taman tole pakal atona le yaani 103 Atole mun kodeny.
mstari wa 7. Somewe.
Andiko lasema hivi, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Baba wetu wa mbinguni aliweza kujulisha Musa njia zake
Bas kakelimach ale babunyo nyobo yim kinonchi Musa ortinechi.
na wana wa Israeli matendo yake.
Ngo mon ngo Israeli seut chole chechi.
Vile Waisraeli walipewa mambo hayo
Lenyina kikito mon ngo Israeli ng'alechoni Akete kain.
na akapewa jina. Hebu na tuangalie
Kerosa
yaliyopatiwa Israeli.
Le kerosa jokito nyinde Israeli.
Je, kuna wengine wamepatiwa sawa na Israeli?
Kerosa le mi biik wala jokito karkei ko Israeli nya.
Zaburi 147 mstari wa 19 na 20.
Kerosa kitabu no nebo Zaburi 147 atona le
Mstari wa 19.
mstari wa 19 mpaka 20.
Zaburi 157 mstari wa 47 mstari wa 19 na 20 nasema hivi, humhubiri Yakobo neno lake na Israeli amri zake na hukumu zake.
47.
Hakulitendea taifa lolote mambo kama hayo, wala hukumu zake hawakuzijua. Haleluya.
Tumeonyeshwa ya kwamba
Kakeborwech ale
yale yaliyopatiwa Israeli
le chini kikito Israeli
mataifa mengine hawakupewa.
Kimakito nye bunton age tugul.
Jina la baba wetu hakupewa watu wa mataifa.
Kemwa le babu le kainanyi le babunyo Yawe kimakitanye bunton age tugul.
Watu wa mataifa hawakupewa jina, hata amri hawakupewa,
Kubor le babunol makitanye kaina, makitanye kirut tebo Yawe.
wala maagano yake hawakufanya na watu wa mataifa.
Ngo kirutong yole chi mekiyenyi le babunyo ngo babunon.
Kitabu chetu ni Warumi, kitabu cha Warumi 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Keso kitabu nono bo Rumi 3 atole 1 mpaka 4.
Basi Myahudi ana ziada gani? Na kutahiriwa kwafaa nini? Kwafaa sana kwa kila njia, kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Yawe.
Tumesomewa ya kwamba Myahudi ana ziada gani?
Kakisomane chale chi nyolo Myahudi tingto sule nenya.
Ikaonyesha ya kwamba anazo faida nyingi,
Kubor le kikemwoe chele tinge tasunet chochang.
kwa maana wamekabidhiwa mausia ya baba wetu.
Ambalo kiketo ng'alanyinde babunyo Yawe.
Walikabidhiwa zaidi ya wengine.
Kiketo kisir bika walaka.
Kwa hivyo hata jina lake walikabidhiwa.
Hata kain nyolo nyenyi kiketo monung'o Israeli.
Tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:7 na 8.
Kisomane amba kitabu nono po Kinunun nyopo Kirut atole 4 atole 5 mpaka 3.
Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Yawe aliye karibu nao, kama Yawe muweza wetu alivyo kila tumuitapo? Tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zake? Samahani, tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo?
Musa aliweza kuuliza wana wa Israeli kwamba liko taifa gani
Kiteb nyile Musa le mi punto nenya
walilo na amri na maagizo
nyo choting'ete kirurut ngo kiyomis kutka
kama vile Musa alivyowapa Waisraeli.
le wala kitang'inde Musa monung'o Israeli.
Ikaonekana ya kwamba amri 10
Kurum le kirut chale 10
baba wetu aliweza kumpatia Musa
kupa kitang'inde babunyo Yawe Musa ngo kiyomisut chole chechi.
pia na maagizo yake. Watu wa mataifa hawakupewa hayo.
Kubor le watere babundon kimakitanye ng'alechon le pai.
Hebu na tusonge mbele.
Ketesetai.
Tumeona ya kwamba katika Israeli wamepewa mambo ambayo mataifa mengine hawajapewa.
Kaswat ale mbo Israel kakita ng'al chome male kita bundon age tugul.
Hebu na tuangalie watu wa mataifa walikuwa wakikaaje.
Kerosol babundono chomole monung'o Israeli kimburel nenya, kimburel nenya.
Tusomewe katika kitabu cha Matendo ya Mitume
Kerosom kitabu nona Boisheut
14:16.
atole 14 atole 5.
Nazungumzia watu wa mataifa.
Ng'ololonyinde baraku babundon.
Ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa wote waende katika njia zao wenyewe.
Hapo tumeelezwa ya kwamba watu wa mataifa waliwachwa
Keswat ambatoni kakemwochi le babundon kibisachane
kufuata njia zao wenyewe.
kerbortine kwa kei.
Waliwachwa, hawakuwa na maagizo wala maagano.
Kimatinye achane kiyomisut le matinye kirutok.
Hawakuwa na muumba wetu
Matinye achane inde nyola Yawe.
wala hawakupewa hata jina.
Kimakitinye hata ngile kaine.
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 2.
Keroso kitabu nono bo Korindo 14 atole 4.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa.
Hapa tumeonyeshwa ya kwamba
Atoni kakiborwech ale
watu wa mataifa walikuwa wakiongozwa na sanamu zisizoweza kunena.
babundon kindokyin kerkeintine chokimong'olonenye.
Hata leo hii watu wa mataifa wakiwa katika nchi zao,
Ambo ata bo paraintin chole chete kimi babundon bo korosekwa.
watu wa mataifa wanaongozwa na sanamu zisizoweza kunena.
Ndokini kerkeintine chomong'olonenye mpaka nyetele ye.
Kwa maana imeulizwa ya kwamba kuna taifa gani chini ya mbingu ambao wanamuumba karibu nao.
Ambo iketeb lo puntone nyomitoni ambo ng'unyung'uny nyomitoni Yawe tole ngwachane.
Ikaonekana ni Israeli peke yake.
Kurum lo choni kimon ng'o Israeli pun.
Waefeso 2:11 na mpaka 12. Waefeso 2:11 hadi 12.
Kukono cha kitabu non bo Efeso 2 atole 11 ngo 14.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mulikuwa hamna Mesaya, mumefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mulikuwa hamna tumaini, hamna Yawe duniani.
Hapo inaonyesha wazi ya kwamba
Atoni boru wata nyaman le.
watu wa mataifa wanapofarakana na Israeli,
Atini murya achane bobundon ko Israeli.
hawana maagano,
Kubor le metinye kirutowo.
hawana Yawe,
Metinye Yawe.
Wako peke yao.
Mi achane kule.
Wako katika hali gani? Tusomewe katika hiyo Matendo 17, 26 na 27.
Kerosale machane ambo proinyane ambo kitabu none boisieu 15 ngodeny atole 15 ngo konga ngo 15 ngodeny.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Yawe, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawawi mbali na kila mmoja wetu.
Tumekuta ya kwamba watu wa mataifa wanatafuta kwa njia ya kupapasa,
Kanyoru chale bobundon wachare michore nyinde Yawe ambarawen nyebo samsama.
kwa maana hawakujulishwa.
Ambala kimakinon nyachane.
Na hata wakiwa katika hali ya mipaka zao,
Hata kimitone achane boro chole jikwa,
ambao baba wetu aliweza kuwakawia,
nyoki ta achane babo nyo Yawe,
hao nao wako katika hali ya kupapasa.
Mi achane ambarawen nyebo samsama.
Tusomewe katika kitabu cha Kutoka 5 mstari wa 2. Tuone sasa kiongozi mkuu wa watu wa mataifa
Kerosa mbe kitabu noni pa Kutoka 5 atole deny.
aliweza kusema nini?
Kimwa ne nyinde babo nyo Yawe ambatoninya.
Farao akasema, Yawe ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Yawe, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Huyu kiongozi wa Misri
Kindoiton nebo Misri
alikiri wazi kwamba hajui Yawe.
King'alaninde le konyin le mongitenye Yawe.
Hata mpaka wa leo watu wa mataifa hawajui Yawe,
Hata mpaka nyetele ye bobundon mekinye Yawe.
bali wanaongozwa na sanamu zisizoweza kunena.
Nyo ndokina achane kerkeintina chemong'olonenye.
Kwa hivyo tuangalie baba wetu Yawe
Kerose le babo nyo Yawe no
anaweza kulinganishwa na chochote.
Kimuche kekerkein le kerke kong age tugul nya.
Kitabu ni Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 22 mpaka 23.
Kerosa mbe kitabu noni bo Wafalme.
Wafalme wa Kwanza 8, 22 mpaka 23.
Kerosa mbe kitabu namba Wafalme 8 mstari wa 22 mpaka 23.
Suleimani akasimama mbele ya madhabahu ya Yawe machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni. Akasema, E Yawe, muumba wa Israeli, hakuna Yawe kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote.
Imeonyesha ya kwamba
Kebor nyoni le
Suleimani alipokuwa katika hali ya kuombea taifa la Israeli,
otini kimi chichi le Suleimani ambo kisokchi porton nyebo Israeli,
alisema wazi ya kwamba hakuna mbinguni wala duniani aliye kama mtakatifu wa Israeli.
Kimwa le wachere maminye yim ando ng'weny nyole nyo tilil nyobo Israeli.
Hakuna.
Maminye.
Kuonyesha ya kwamba wakati mwingi
Kubor le ambo pointin chechang
watu wa mataifa wanaweza kulinganisha miungu zao na mtakatifu wa Israeli.
Babundo muche kukerkein tortinde kwa ngonya tilil nyabo Israeli.
Lakini hiyo si kweli.
Wala toni la paj wachere mamanye.
Tusomewe katika kitabu cha Isaya 46 mstari wa 5 na kuruka 9.
Kerosa mbe kitabu noni po Isaya 45.
46.
46.
5 na 9.
Tole 5 mpaka ngo tole 5 nga 4.
Kitabu ni Isaya 46 mstari wa 5 hadi wa
Na kuruka 9.
Na kuruka mstari wa 9. Mstari wa 5 unasema hivi, mutanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kulinganisha naye ili tuwe sawasawa? Mstari wa 9 inasema hivi: kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Yawe wala hapana mwingine. Mimi ni Yawe wala hapana aliye kama mimi.
Baba wetu Yawe alikiri wazi ya kwamba
Paponyo Yawe kimonyinde lokonyi le
hapana aliye kama mimi,
mamiye nyo kerkei ngonyinde,
hapana duniani kote,
mamiye embo ng'unyinete nyanga tugul,
hakuna wa kufananishwa naye
mamiye nyo kikerkeinde konyinde le nyo kikerkeinde le kerkei konyinde.
wala kumlinganisha. Iwapo wewe mtu wa mataifa,
Le nyi nyole chibo bundon,
usidhani ya kwamba Mungu wako ni sawa na yule wa Israeli.
Me mwawacher le kerkei torteng'ung konya le Yawe nyobo Israeli.
La hasha.
Mele nyonyoni ata.
Maandiko haya yanatuonyesha wazi.
Boro kikiriti nyoman le mwocha le koin nyoman.
Pia tusomewe katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 18.
Kerosa mbo kitabu Isaya atole 40 atole le 18.
Na kuruka 25.
Aya, mstari wa 10 nasema hivi: basi mtalinganisha Yawe na nani? Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Mstari wa 25. Mtanifananisha na nani? Basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu.
Tumeulizwa hapo, mtakatifu ameuliza swali
Kateb nyinde nyo tilil tebut
kwamba mtanifananisha na nani?
Le kerkei na le kwake lo karake kongonya.
Ikaonekana ya kwamba hakuna mwingine wa kufananisha naye.
Kurum le Maminye nyo kikerkeinde le kerkei konyinde.
Wakati babu wetu aliweka jina lake katika taifa la Israeli,
Otini kitanyinde papunyo Yawe embe punton kaine embe punton abo Israeli.
Je, alisema nini kuhusu jina lake hilo?
Kimwa ne nyinde embe paraku kaine nyoninya?
Tusomewe katika kitabu cha Isaya 12 mstari wa 8 na 9.
Kerosa mbo kitabu Isaya 12 atole 5 ko 3 mpaka 5 ko 4.
12, 8 na 9. Haya, tusomewe Isaya 60 mstari ya kwanza mpaka 2.
Isaya ni 60 mstari wa kwanza na wa pili. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Yawe umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Yawe atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Hapo tumeelezwa ya kwamba
Atoni kakemwochi ambatoni le
Israeli aliweza kuagizwa kwamba ondoka uangaze,
kimwochi chi le Israel le wechara ng'et lutene,
maana nuru yako imekuja.
Ambolo poin nyole nyeu keng'wen.
Tazama, giza imefunika kabila za watu.
Rosa tuwun kitip ortna bich.
Dunia mzima imefunikwa na giza,
Ng'weny kimukul wechara kikarta tuwun le kitip tuwun.
maana dunia inaongozwa na sanamu na miungu isiyoweza kunena.
Ambolo ng'weny wechara nduokchini kerkeinde kotortin chemong'olonenye.
Tusomewe Zaburi 102 mstari wa 21.
Kerosa mbo kitabu rono pe Zaburi 100 na kitabu Zaburi 102 21.
2 21.
Watu walitangaze jina la Yawe katika Sayuni na sifa zake katika Yerusalemu.
Ikaonyesha ya kwamba
Kubor nyoni le
mali jina la Yawe liliwekwa huko Yerusalemu,
le kaina nyinde papunyo Yawe kikitombe Yerusalemu.
watu walitangaza jina lake kuanzia huko.
Kemwaita kaina nyinde papunyo Yawe kutor Yerusalemu.
Mataifa yote ya dunia watangaziwe
Bila pache nyindetenyi kemwaita
kutoka Yerusalemu.
Kemwaita kaina nai kongune Yerusalemu.
Matendo ya Mitume 15 mstari wa 14 na kuruka 17.
Kerosa kitabu rono Boisiewut 15 atole 15 ko 4 ake pa 15 ngodeny.
Simeoni ametueleza jinsi Yawe hapo kwanza alivyowatangulia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 17. Ili wanadamu waliosalia wamtafute Yawe na mataifa yote ambao jina langu limetajwa kwao.
Hapa inaonyesha ya kwamba
Atoni poru achale le metorndona le Simoni
Mtume Simeoni aliweza kueleza wale wengine
ki mnyire kimoji bika walaka
na kueleza kwa wazi watu vile Yawe alivyoangalia watu wa mataifa,
le gubor le ko mata nyomana balo koin le war kimoji nyinde pabundon Yawe
ili aweze kuchagua watu miongoni mwao kwa ajili ya jina lake,
Takkel picha mba kwelingwa amba parago kainen.
Kuonyesha kwamba baba wetu anaangalia watu wa mataifa
Kubor le watere nyinde papunyo Yawe rosa pabundon.
Ili achague watu kwa ajili ya jina lake.
Atakkel picha mba pabundon amba parago kainen.
Na mahali pote ambao jina la baba wetu limetajwa,
Amba huwa panga tukul nyamitoni ke kurto amba kaina Yawe.
Wale watu waweze kubalika mbele za baba wetu.
Takaluko picho chemunote amba tawu nyinde papunyo.
Maana yake Mesia Yashua alipokuja hapa duniani,
Ye tosunen nyoli otili kingu nyinde Yashua Mesia amba nyinde tenyi.
Aliweza kuchagua mitume 12
Kikal nyinde kone tan kele taman goden.
Ili waweze kupeleka ujumbe na jina la baba wetu kwa watu wa mataifa.
Tokwi ngowunu le lokojo karamat ngo pabundon amba kaina nyinde Yawe.
Ijapokuwa watu wa mataifa, ijapokuwa wale Wayahudi waliweza kuwa na wivu na kuwazuia wale watu.
Wetara geswata le papun le buchale wana wa Israeli kile kwa chane jogi tai parago buchai wala ambola ki pakai na pa Yawe.
Wale kundi ya Mafarisayo na Masadukayo
Wartana pe Masadukayo ngo wa Farisayo
waliweza kuzuia ile jina ili watu wa mataifa wasifaidike.
Ki karta kai na tamanyor pabundon tamanyor tesuna.
Waliona kana kwamba ni mali yao wenyewe.
Giswa chane le kule chole ji kwa kai.
Ndio baba wetu akamtuma Yashua
Kanyola kinyoni nyinde papunyo nyinde Yawe Yashua
ili aweze kupeleka jina lake kwa watu wa mataifa.
Takalo kunyo yipa nyinde pikachi yipa kaine pabundon.
Ili watimize ile neno ambayo ilinenwa katika kitabu cha Malaki 1 mstari wa 11.
Takipina kaliondono kingalan nyinde Yawe amba kitabu na pa Malaki nabii na Malaki
1:11.
Atola konga atole taman ko konga.
Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu, maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Yawe wa majeshi.
Hapa tumeelezwa ya kwamba
Atoni kamgo chamba tolila
mahali pote panapotolewa dhabihu na uvumba safi
otini kitatio amuros nyo karam go gonu cho karamach amba kaina nyinde pabunyo amba wala mi pabundon.
kwa jina la baba wetu katika mataifa, Ni mahali tu ambao watu wamepokea ile neno kutoka Yerusalemu.
Ni wo nyoni nyo papi jogi ta ngalion la kungone Yerusalemu Ngo kainenyi.
pamoja na jina lake. Sio kana kwamba ati mnatoa dhabihu kwa jina la miungu yenu.
Me male otetere kwa murus amba parago kainutu chebo tortine kwa.
Bali mtoe kwa jina la Yawe.
Wala otetere kwa murus amba kaina nyinde Yawe.
Kumaanisha ya kwamba jina la Yawe litahubiriwa kutoka Yerusalemu hadi pembe nne za dunia.
Kuborle kaina Yawe kemtoi amba Yerusalem te munguny kambakul wapanga
Maana jina lake ni moja.
Amba kain nyole nyenye kwa konga.
Sio mbili.
Me mwalo deny.
Sio 10.
Ame mwalo taman.
Ni moja tu duniani.
Akonga gule amba ngunyine teny.
Na hata na mbinguni.
Ngo woni le yim tukul.
Jina lake ni moja.
Kainenyi kwa konga.
Na watu wake wanaitwa kwa jina lake.
Apika jikurtio amba kainenyi.
Tutasonga mbele.
Kinokecha le tese jatai.
Tusomewe katika kitabu cha Samueli wa pili 22 mstari wa 50.
Kerosa amba kitabu Samueli
22 mstari wa 50.
Otone le tamatede ngodenyi atole 50.
Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake Daudi na mzao wake hata milele.
Tumeona vile Samueli alivyoeleza
Kasuata batol wala kimwaita nyinde nabii Samueli
kwamba anaonyesha kiongozi wake anatendea fadhili
le por le kindokindenyi teni kisonjine
Kwa ajili ya kazi yake.
Ambo paraku isho nyole nyenyi.
Wale ni watu ambao walikuwa wanatumia jina la Yawe.
Pichoni kipicho kiboisio kaina Yawe.
Waefeso 2.
Atoni kitabu Efeso 2.
Mstari wa 20 mpaka 21.
Atoni le 14 ngo 11 ngo 1.
Waefeso 2 mstari wa 20 na 21 inasema hivi: mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yashua Mesaya mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu la Yawe.
Hapa tumeelezwa, umefika 22, 21. Hapa tumeelezwa ya kwamba
Atoni kemwocha ambo atoni le
wale ambao wamepokea neno kutoka Yerusalemu,
achane chokita ng'olyon kong'une Yerusalemu, ngo kaina Yawe,
pamoja na jina la Yawe, wamejengwa juu ya msingi wa manabii na mitume.
Kiketaka achane ambo kitoron nyobo mitume ngo manabii ngo werkoi.
Vile sasa wamejengwa hivyo,
Le woni kiketak lenyoni,
kumaanisha ya kwamba mitume wale wenye haki,
kubor le kiyoitoicha kibo man,
pia na hata na wale manabii,
ngo werkochai,
wale waliotumwa waende wakahubiria mataifa.
Cho kikiyone kwomchi papundon.
Hata na wale mataifa walipokea ile neno,
Hata papundon ya kita ng'olyon,
watatumia ile jina.
Kuboisio kainana panyinde Yawe.
Kwa hivyo nafikiri wakati imenifikisha hapo.
Kakere suocha le boroindo nikikurete cha woponi.
Nafikiri nimefika hapo tu kwa sababu masaa imeisha.
Kakirelcha atoni ambo paraku ambo lo kiwonyo satna.
Tukiwezeshwa wakati mwingine tutakuja endeleza.
Ambo boroindo anga to kepkolecha ketesetai.
Atoka mito, kama kuna wengine wenye wako na maswali,
Tomi biik walak choting'eti tebut,
amuchie kwa, mtaweza kuandika,
amuche kwa kira,
ili nasi tukipata nafasi ya kujibu tutakuja kujibu.
Tokinyorucha boroin nyopkolecha ambo yete kepkocha keweyeko.
Nafikiri wakati huu tumefikisha hapo.
Ambo boroindo nte kakirelcha ambo woponi.
Kwa majina mimi naitwa Moses Adomongiro.
Ambo kainis chorichochi kuro Moses Adomongiro.
Kwa namba ya simu yangu,
Ambo nambari chebo simu chole nyenyi,
ni 07
07
37 520 66 8. Kwa hivyo hizo ni namba zangu, ukiweza kuandika uniandikie ama uniulize swali kuhusu mambo hayo ambayo nimeenenea siku ya leo. Kwa hivyo ni hayo tu. Na kwa mahali mimi natoka mahali naitwa Topoeny, Ortum Mlimani. Ni hayo tu, Baba wetu Yawe awabariki.
Ambo kainis chole chicha kure nani Joseph Lasiwajang, ang'unenda wole kumbo Ortum, wole kumbo Toskirio, wole Toskirio Mlimani.
Asante sana wasikilizaji wetu kwa kupata hayo mafundisho. Basi ukitaka kupata mafundisho yenye uzima, kusanyiko letu liko kule hapa upande ya Trans Nzoia, tuko Makuyu ama Makoi, na pia upande wa Kitale Town tuko pale. Katika upande ya West Pokot, Kitale Town ni Mitume, utapata kusanyiko letu linaitwa Jerusalem Assemblies of Yahweh. Na pia upande huu wa Makutano Kapenguria tuko, upande wa West Pokot, upande wa Ortum na sehemu zingine wako. Na tuko na kusanyiko lingine kule Eldoret, upande wa Timboroa, upande wa Nakuru, yote tunapatikana kule. Asanteni.
Basi ni asanti sana. Mimi kwa jina naitwa Ndashi Kiarie, na mimi ni mkaaji wa hapa Makutano, na ni mzuri, tunashukuru kwa vile mmeweza kutusikiliza. Na namba yangu ya simu ni 07 27 70 23 97.
Ambo ribet nyo karam nyo kiribecha cha nyo karam Yawe, ambo boroindo ne kaltucha ambo kete, Babu rosa lapai cha kang'alane cha paraku ka, ambo paraku cha lapai kasomcha nyi da yim kong'unji la Yawe, ilukony Babo nyoltei ambori pa changa tugul, takaloko Babo Yawe, nyolte ng'alaku ambori ng'wa, akocha chan la chinyi Yawe nyobo man, nyo kimuchini kikwol Babo nyo Yawe, kanyi somacha nyi Babo nyo Yawe la, ambo ng'alecha kang'alane cha lapai, Babo Yawe somacha la, Ter chole ji chala pachoka ter ngalachini babu Yawe ngai sukunu chole ji kwa tagachi ngalachi takwachi ngalachini a kriye chi wala minya gapsta tortine kwala pajana ga so achane babu nya Yawe sramo nyoba pran nyola nyete babu la nyina kiril te wichan la nyina bete gipsta gai ila kwenye kwa cha nyokaram mindo cha nyokaram babu mba pran nyogi nyo mi taun cha kusomcha chone ngari kene chala min kwa cha Yawe akoma ka na tanyi da chomesia nyola sirne ja.
Baba wangu wanijua kutoka tumboni mwa mama yangu, sina budi kusema wastahili, sifa na shukurani zikurudie. Sifa kwa Yawe kwa matendo yake makuu, mpigieni Yawe kelele za shangwe, nchi yote na imbe utukufu wake, kwa maana tu ni Yawe ametukuka. Sifa kwa Yawe kwa matendo yake makuu, mpigieni Yawe kelele za shangwe, nchi yote na imbe utukufu wake, kwa maana tu ni Yawe ametukuka. Wakati mimi nipata shida duniani, mimi hukuita ukaniitika. Wewe ni msaada wangu wa karibu, uniponya na shida zangu we Yawe. Sifa kwa Yawe kwa matendo yake makuu, mpigieni Yawe kelele za shangwe, nchi yote na imbe utukufu wake, kwa maana tu ni Yawe ametukuka. Sifa kwa Yawe kwa matendo yake makuu, mpigieni Yawe kelele za shangwe, nchi yote na imbe utukufu wake, kwa maana tu ni Yawe ametukuka. Walionizunguka Baba siwaamini, unichukia wakisema mi mjinga, lakini neno lako unitia nguvu na tumaini la kuishi naye Mwokozi. Sifa kwa Yawe kwa matendo yake makuu, mpigieni Yawe kelele za shangwe, nchi yote na imbe utukufu wake, kwa maana tu ni Yawe ametukuka. Sifa kwa Yawe kwa matendo yake makuu, mpigieni Yawe kelele za shangwe, nchi yote na imbe utukufu wake, kwa maana tu ni Yawe ametukuka. Wakati mimi niko hapa duniani, Baba wangu naomba uwezo wako, ili niweze ila za shetani, kwa maana ameniandama pande zote. Sifa kwa Yawe kwa matendo yake makuu, mpigieni Yawe kelele za shangwe, nchi yote na imbe utukufu wake, kwa maana tu ni Yawe ametukuka. Sifa kwa Yawe kwa matendo yake makuu, mpigieni Yawe kelele za shangwe, nchi yote na imbe utukufu wake, kwa maana tu ni Yawe ametukuka.
Sikiliza maombi yangu, na ahimidiwe Yawe wa majeshi, kwa maana fadhili zake za ajabu. Sifa kwa Yawe kwa matendo yake makuu, mpigieni Yawe kelele za shangwe. Nchi yote na iimbe utukufu wake, kwa